Tukiendelea kuangazia mzozo kule Mashariki ya Kati, wanajeshi wa Marekani katika eneo la kituo cha anga cha Rumalin Landing Zone kilichoko kaskazini mashariki mwa Syria wameshambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters limeripoti leo Jumamosi likimnukuu afisa wa ulinzi wa Marekani. Hili ni shambulio la pili kwa majeshi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati katikati ya wiki iliyopita, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya Iran na Israel. Wanajeshi kadhaa wa Marekani waliripotiwa kujeruhiwa katika shambulizi la roketi kwenye kituo cha anga cha Al-Asad nchini Iraq siku ya Jumatatu wiki hii. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters likimnukuu afisa wa ulinzi wa Marekani ambaye hakutajwa jina kwenye shambulio la ndege zisizo na rubani nchini Syria, alisema kwamba ripoti za awali hazionyeshi majeraha yoyote, lakini hata hivyo tathmini za matibabu zinaendelea na kwa sasa wanafanya tathmini ya uharibifu wa shambulio hilo. Kulingana na picha zilizosambazwa mtandaoni, shambulio hilo la ndege zisizo na rubani huenda lilisababisha moto kwenye kituo hicho. Hata hivyo, Washington inatarajia mashambulizi zaidi baada ya baadhi ya wanajeshi wake kujeruhiwa katika shambulio katika kituo cha anga cha Al-Asadi huko nchini Iraq. Haya yanajiri wakati Israel ikijiandaa kukabiliana na mashambulizi kutoka Iran kufuatia mauaji ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran wiki iliyopita. Wakati kundi la wanamgambo na uongozi wa Iran wameilaumu Israel kwa mauaji hayo, taifa hilo la Kiyahudi halijathibitisha wala kukanusha kuhusika na mauaji hayo. Jerusalem Magharibi iliapa kuondoa uongozi wa Hamas baada ya kundi hilo kushambulia Israel hapo tarehe 7 Oktoba mwaka jana, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na zaidi ya wengine 250 walichukuliwa mateka. Mapambano ya awali kati ya Teheran na Jerusalem Magharibi yalimalizika kwa shambulio kubwa la makombora pamoja na ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Iran dhidi ya Israel mwezi Aprili mwaka huu. Ulinzi wa anga wa serikali ya Kiyahudi wakati huo ulisaidiwa kwa kiasi kikubwa na Marekani, Uingereza pamoja na washirika wengine wa kikanda. Tutaendelea kukujuza zaidi kile ambacho kinaendelea katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali na usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii ya Habari 24 Channel.